Lenyewe wala sio mafuta pale, ni maombi. Lango la pili kaachia, wala sio keki, ni maombi. Lango la tatu likaachia, wala sio maji ya upako, ni maombi. Akatoka nje jamaa, malaika akamwacha akasema, sasa unaelewa njia ya kwenda kwa kina Roda ni hii, sasa nimesha kutoa. Petro akaangalia juu akasema, nimeelewa, kumbe ni malaika ametumwa. Alipoenda kwenye mlango anagonga, anakuta manjemba yanaomba, yanaomba, yanapiga kwa kunena kwa lugha, yanasema tunang'oa kiti cha Herode. Akasema kumbe ni waombaji, na yeye akaingia kuomba, maana Petro ametoka, bado zamu ya Herode sasa, bado zamu ya Herode. Wakaungana kwa pamoja. Petro akasema nimekuja, nimetoka, lakini huyu aliyenichezea akambamiza pale pale. Mtu akaanza kutafuta, akaliona chango, lazima wang'olewe kwenye viti vyao vya enzi. Watang'olewa kwa maombi, wala sio kwa mafuta. Ni maombi ya watu wachache watakaoomba uzima katika neno, ili vile viti kwenye ukoo wenu ving'olewe, na aliyevikalia anang'oka. Sema washangilie hapa, wanawaza yale maji itakuwaje? Maana nimeambiwa nisinywe hivi mpaka tumbo litakapouma, na kwambia utajaa maji mwilini. Hautanukia mawese tena, hautanukia sukari za keki, wewe utanukia manukato kutoka mbinguni. Kanisa waliomba, lazima na wewe uombe. Hapa watakaomtoa Petro gerezani, naona waombaji hapa watakaorejesha uchumi wao uliofungwa, naona waombaji hapa watakaoita ndoa zao zishe, naona waombaji hapa watakaong'oa viti vya shetani vikang'olewa. Leo tunang'oa viti vyao, waliofungwa gerezani wanarudi. Jambo lako lilikuwa limepotea linarudi, ni kwa njia ya maombi mwanangu, vyote vinaachia. Kama kanisa waliomba vikaachia, na wewe kwako vinaachia. Najua umelia muda mrefu, leo ni mwisho wa kulia kwa jina la Yesu. Najua umehangaika muda mrefu, leo ni mwisho wa kuhangaika. Bwana amekuletea majibu, upokee majibu yako. Hivi ninavyoongea unapokea majibu. Hilo tumbo likaachie, hilo tumbo likaachie, hilo tumbo likaachie. Yes. Kuna uzima unashuka ndani yako sasa. Inua mikono yako juu. Wacha malaika waje kwako. Malaika waliomtoa Petro gerezani, wacha wakushukia hapo ulipo kupitia Roho Mtakatifu. Wacha shuke juu yako sasa, ukaone muujiza kedekede, ukaone ukiinuka hapo unaota ndoto mbaya. Bwana amenituma leo kuleta majibu. Bwana amenituma leo kuleta majibu. Wacha majibu hayo yaingie.